Nitoe wito kwamba vitendo vyote vinavyofanyika katika mkoa wa Songwe kuhusu rushwa na magendo, serikali taarifa zake zote tunazo. Mtandao wote unaohusika wote taarifa zao ninazo, na ndio maana nilichukua muda wa mwaka mzima kusoma kila kitu, mimi na vyombo vyangu vya usalama, nini kinaendelea, nani anahusika, anashirikiana na nani, taarifa zote tunazo. Na mtandao huu ninajua ni mpana, uko ndani ya mkoa wa Songwe, uko Mbeya, uko Dar es Salaam na mikoa mingine yote karibu ya 26 Tanzania bara. Kwa nini tunasema hivyo? Miongoni mwa vitenge tulivyovikamata asili yake vinatoka nchi ya China na India, lakini vinaonekana kwamba vimetoka nchini ya Zambia, kwa sababu kuna mchezo mchafu unafanyika, unaingizwa mzigo wa vitenge na bidhaa zingine kutoka nje ya nchi kwa kusema ni transit cargo, unaingia bandari ya Dar es Salaam, unapita huko na nyaraka zote, unaenda nchi jirani huko, baadaye unashushwa huko kwenye magodown, unaanza kuingizwa taratibu. Kwa taarifa zote hizi tunazo. Na hili nini linafanyika hivi? Kwa sababu wakipitisha kule wanalipa ushuru kule kama kawaida, wanalipa kwenye manani ZRA kule Zambia. Ni kwa sababu tunatofautiana viwango vya kodi. Sisi kontena moja la nguo tunalichaji kwa nguo za polyester kwa mfano, tunazichaji kati ya shilingi milioni 80 mpaka 120. Lakini wenzetu kule ni milioni 8 mpaka milioni 12. Na yasema yako mapana yake ndio uone namna gani linaingizwa. Mtu yuko tayari alisafishe kwa gari, liende upande wa pili, alilipie kodi, alishushie kule, alafu aingize kwa mapikipiki au kwa njia zingine. Lakini la pili kwamba si, lile zingine la aina zingine za kwa mfano za pamba, nguo za pamba zenyewe sisi tunachaji kati ya milioni 100 mpaka 150. Wenyewe kule ni bei iko chini sana. Kwa hiyo hiyo ina encourage. Na sisi tuliweka ushuru mkubwa kwa sababu serikali hii ni sikivu. Tulisikia maoni ya wadau. Wadau, lengo letu tulikuwa tunalinda viwanda vya ndani vinavyotengeneza nguo, ili tuweke ushuru mkubwa wa nguo kutoka nje, ili bidhaa zetu tunazozalisha ndani ziweze kushindana na tuweze kukuza uchumi wetu. Kumbe watu wanatumia uchochoro huu, na tangu tumeweka hivi sasa hivi kila nguo zinazokuja vitenge kutoka China vinaambiwa ni transit na inaenda nchi zingine. Kwetu hapa mapato tulikuwa tunakusanya zamani ya kutoka kwenye bidhaa ya vitenge yamepungua sana kutokana na mwenye huo. Wanasema anaenda nje, lakini anashushwa huko nchi jirani zingine, alafu anaingizwa taratibu. Mtandao wote huo, nani anahusika, kwa namna gani? Taarifa hizi tunazo. Watu wanajilipua, anaona bora afanye kitendo cha magendo, akikamatwa anajua kwamba ndio mzigo umekwenda, lakini akipenya faida yake imekuwa ni kubwa, kwa sababu tofauti ya viwango hivi vya kodi imekuwa kubwa kati ya nchi yetu na nchi zingine. Na hili tutaweza kuliongea ndani ya serikali, lakini tutaweza kuongea na wenzetu wa nchi jirani kupitia mamlaka zetu kuona viwango hivi vya kodi visipishane sana. Kama havipishani vitendo kama hivi, ndio maana vitaendelea kuendelea. Lakini pia ni tumebaini mambo mengine. Wakati fulani wanaposema huko nyuma kontena linakwenda nchi jirani au nchi zingine, walikuwa kwamba kontena wakati mwingine linabaki huko huko linakotoka. Hapa zilikuwa zinakuja nyaraka, na zile nyaraka zilikuwa zinasafirishwa na ving'amuzi kwa kutumia gari ndogo. Baada wameona kwamba tushabaini mbinu hiyo, sasa hivi wanakuja, gari linakuja lenyewe, linapita taratibu, linakaa. Na ili nitoe onyo kwa madereva wote wa malori, madereva wote wa mabasi. Kuna magari yanakuja na nyaraka zimekamilika, lakini hayavuki hapa, anatumia zaidi ya siku 7 mpaka 14 kwa ajili ya kuambia wanataka kuangalia mipango. Yote haya tunayajua. Kwa hiyo nimewaambia, nimewapa tahadhari. Hayuko yoyote ambaye yuko salama ataendelea kushiriki kwenye vitendo vya rushwa, ataendelea kushiriki kwenye vitendo vya kuhujumu uchumi, ataendelea kushiriki katika vitendo hivi vya magendo. Lazima mkono wa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, lazima tutamfikia na tutamfikisha katika vyombo vya kisheria.